Shapita sana. Si kuna masharti. Yeah.
Pita sana huko
Hey.
kwenye masharti.
Yeah. Kuna muda sasa lazima ujitoe akili ili uishi vizuri. Mimi sifa yangu kubwa ni kuvaa husika. Mimi ukiniweka kama dokta nitakuendea kama dokta, unaweza ukasema huyu jamaa labda kapitia udokta. Ukiniweka kama shehe nitakuendea kama shehe, utasema huyu jamaa kasoma Qur'an. Ukiniweka kama mchungaji mimi nakupigia kama mchungaji, unaweza ukasema huyu jamaa kapitia chuo. Kwa hiyo sifa yangu kubwa Mkango Bey ni kuvaa husika. Yaani miongoni mwa waigizaji ambao wanaogopwa ni mimi hapa. Miongoni mwa waigizaji ambao wanaogopwa Mkango Bey mmoja wapo. Ya mimi naogopa kuweka katika series za watu kwa sababu wanahisi watakuwa hawaonekani, watapotea. Lakini Clamvevo sio muoga. Yeye ni producer lakini pia ni mwigizaji. Kwa akaona brother nitampa pati yake atacheza. Kwa sababu kila mtu ana nyota yake na kila mtu ana mashabiki zake siku zote. Lakini mimi asilimia kubwa ya waigizaji wenzangu wananiogopa, wanashindwa kuniweka.
This is Rayvanny Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana, na imani kabisa mtazamaji wa PTV Tanzania uko fresh kabisa. Aliyoko mbele yako ni Mkango Bey, au sio bwana? Nimefika hapa nipige na story baada ya kufanya vizuri kwenye msimu wa pili wa Big Boss ya Clamvevo, lakini pia mle ndani kuna vitu vingi ambavyo watazamaji wanatakiwa kufahamu, au sio bwana Mkango?
Yes.
Kama kawaida.
Kama kawa ni aje?
Bora.
Ya, tupo kaka. Ya.
Mishe vipi?
Tunashukuru Mungu.
Au sio?
Ya.
Unaonekana.
Ya, tunashukuru Mungu bana, tupo na tunaendelea kupambana. Ya.
Inaonekana sanaa inalipa sana.
Inalipa kama ukijituma. Kitu chochote sio sanaa tu, yani kitu chochote ukijituma basi kinakulipa kwa wakati. Ya.
Ndugu zako kuna mmoja wapo alikupigia simu baada ya kuona unaelezea mambo ya chama?
Familia kama familia
Yaani familia, ndugu wa kwanza kabisa ambaye alishtuka
ni mama. Mama.
Mkubwa.
Sababu mkubwa wangu mimi siupo mkoani, yupo kijijini. Kwa hiyo siku hiyo wamekaa tu wajomba wanaangalia angalia, wakaona kwamba sababu kuna kipindi nilikuwa kama nimemfuata mama yangu, afu nikamwambia mama muda kwenye episode ya kwanza ile nani season 1. Kwa hiyo akamuonyesha, alivyomuonyesha akashtuka. Afu hii season ya pili sasa akawa anaona nimemfuata mama, kuna muda kama nalia hivi. Unajua? Kwa hiyo sasa akaona kama yeye sasa ndio nataka labda nimuondoe, akapiga simu akasema mambo gani hao unaofanya? Nikamwambia mbona kawaida hiyo mama, vitu maigizo tu. Sijui nini. Kakata simu afu nikapiga kicheko changu kile. Si unajua? Nikapiga kile kicheko changu kile cha ash. Kwa hiyo bi mkubwa akakata simu kwa hapo, akaona dai noma sasa.
We akajua tayari. Kwa mpaka sasa hivi mama yako mnapatana kweli?
Tunapatana kwa sababu kadri ya siku zinavyozidi kwenda anaamini kwamba da kumbe sio kweli, lakini mbona huyu dogo anatisha sana. Unajua sasa hivi watu wamejilipua, maisha magumu. Kwa hiyo wazazi wakiona vitu kama hivyo wanasema da inaonekana kama kweli, mbona uko serious sana wewe.
Kwa mpaka sasa hivi familia inakujadili.
Wengine wanaendelea kutoa support, simu nini, safi, endelea kazana, lakini bado wengine wana hofu, kuna namna moja au nyingine, sababu mimi navaa husika sana na serious kweli. Kwa hiyo kuna vitu wanakuwa 50-50, yani huku anaogopa huku ana
Nini ambacho huwa kinachangia baadhi ya wasanii wanashindwa kuvaa uhusika kwenye sini ambazo wanapewa? Je, ni uoga ama ni labda kutokuwa na uzoefu wa kuigiza?
kwa sababu asilimia kubwa ya wasanii wengi ni hawajapitia katika mafunzo, hawajapitia katika makundi ya sanaa. Kwa kuna njia wanakuwa hawezi kuzipita. Ya.
Okay.
Ila muigizaji yoyote ambaye amepitia kwenye makundi ya sanaa na kujifunza sanaa hawezi kushindwa sini yoyote unayojua wewe.
Kwa hiyo kubwa ni lazima upite kwenye makundi huku na huku.
Lazima ujifunze. Lazima ujifunze. Yaani kitu chochote ukitaka kujua vizuri lazima ujifunze.
Sio ujanja ujanja. Ndio maana wasanii wajanja wajanja wengi wamekimbia, wamepotea. Yeah.
Clamvevo alikuwa anaonekana ni mtu ambaye analalamika sana, yani anaonekana kama masharti aliyopewa yanamsumbua sana.
Yeah, inaweza kawa yetu ni mazito sana kuliko yake, lakini noma.
Jamani bwana.
Kuna watu ambao wapo kwenye vyama wanaishi maisha mazuri, lakini familia zao hawapati hata shilingi 10 ambayo wao wanaipata.
Masharti haya.
Masharti shapita sana. Si kuna masharti. Yeah.
Napita sana huko
Hey.
kwenye masharti.
Yeah.
Kuna namna labda unajuta mambo ya chama.
Hiyo ni siri, lakini siwezi kujuta sana. Yaani unajuta kawaida afu unapotezea, maisha mengine yanaenda.
Unajuta kawaida, kuna muda unapotezea kabisa.
Unapotezea.
Kwa hiyo kuna muda unajisahaulisha.
Kuna muda sasa lazima ujitoe akili ili uishi vizuri.
Ukijitoa akili
Kuna muda ukijitoa akili ndio unaishi vizuri.
kwa hiyo ni kujichetua tu.
Ya, kuna muda jitoe akili ili uishi vizuri, lakini ukijifanya uko serious sana, una hofu hofu nyingi, huwezi kuishi vizuri. Ya.
Kuna kijana mmoja niliona amekimbia kweli kweli, yaani alitimua mbio na nahisi aliona masharti magumu.
Muoga sio vitu vya kawaida, ni muoga. Ya, vitu vinatisha, lakini ukiamua kuvivaa ndo hivyo.
Labda mpaka sasa hivi vijana wangapi ambao wanatamani kujiunga kwenye chama,
Vijana ni wengi sana, wengi, simu zinaita hivyo, ni wengi sana kiukweli.
kwamba amechoka umaskini ama ni nini?
Bwana, maisha magumu bwana, tuko tayari kwa lolote lile. Yaani kuna watu wanakuambia tuko tayari kwa lolote.
Anakuja na hiyo kauli. Tuseme kwamba Big Boss ndio kama imekupa jina kubwa sana.
No, uhalisia sasa nikupe kitu kimoja. Mimi yani miongoni mwa waigizaji ambao wanaogopwa ni mimi hapa. Miongoni mwa waigizaji ambao wanaogopwa, Mkango Bey mmoja wapo. Ya, mimi naogopa kuweka katika series za watu kwa sababu wanahisi watakuwa hawaonekani, watapotea. Lakini Clamvevo sio muoga. Yeye ni producer lakini pia ni mwigizaji. Kwa akaona brother nitampa pati yake atacheza. Kwa sababu kila mtu ana nyota yake na kila mtu ana mashabiki zake siku zote. Lakini mimi asilimia kubwa ya waigizaji wenzangu wananiogopa, wanashindwa kuniweka kwenye kazi zao.
Kwa hiyo wengi wanakuogopa, ni wa zamani ama hata wa sasa,
Iko hivyo bro. Yaani kuanzia wa zamani mpaka wa sasa, yaani huku ni ma TV mpaka wa YouTube. Yeah.
hawajawahi kuweka wazi kwa nini.
Ni performance tu, kwa sababu mimi unajua ukinipa nafasi ndogo mimi naifanya nafasi iwe kubwa. Kwa hiyo hofu inakuwa hivyo. Yaani yeye mwenyewe sasa anaweza asionekane. Lakini kumbe angenipa tu nafasi, mimi ningefanya kwa upande wangu na yeye akabaki upande wake, lakini ndio hivyo, watu wanaogopa. Mashabiki wanajua, yani kama najigamba au nazungumza unafi. Yaani uwezo wangu ambao wanaojua wanafahamu.
Fahamu
Wananijua umoto kaka.
wewe ni moto mwingine kabisa.
Ni moto mwingine kaka. Yaani watu wanaongea ongea sijui nini. Yaani sio kujifananisha na mimi bro. Mimi nakwambia ukweli.
Kwenye ile sini mambo ya chama, labda kuna sehemu ulipita chuo kidogo kama ukapata kozi na wale wataalamu wenyewe, ama imekuwaje namna the way ulivyo perform? Maana comment nyingi kwamba jamaa vipi huyu amepita kule ama imekuwaje?
Mimi sifa yangu kubwa ni kuvaa husika. Mimi ukiniweka kama dokta nitakuendea kama dokta, unaweza ukasema huyu jamaa labda kapitia udokta. Ukiniweka kama shehe nitakuendea kama shehe, utasema huyu jamaa kasoma Qur'an. Ukiniweka kama mchungaji mimi nakupigia kama mchungaji, unaweza ukasema huyu jamaa kapitia chuo. Kwa hiyo sifa yangu kubwa Mkango Bey ni kuvaa husika wa kila namna ya series ambayo napata au filamu yoyote.
Na mazoezi mlifanyia wapi mambo ya kueleza njia za kujiunga kwenye chama nini na nini? Mazoezi mlikuwa mnafanyia wapi?
Ya, hivyo vitu ni siri. Vitu ni siri, siwezi kuviweka wazi sana, lakini kuna somo kubwa katika ile series ya Big Boss. Ya, watu wajue hivyo.
Somo kubwa sana.
Ya, sio kila mtu anaweza kufanya vile. Yaani sio kila mwigizaji anaweza kufanya vile. Au sio kila producer anaweza kufanya kwa ukubwa ule, sio. Ya.
Ilikuwaje mpaka mkaja na idea kama hiyo?
Si tunataka vitu tofauti. Mashabiki si wanapenda vitu tofauti, yani hawataki ile tukutane hapo njiani sijui tegesha pale sijui ni watu wanataka waangalie sinema. Ya.
Wewe pamoja na Bairam, yaani nyinyi jamaa sijui tuwaiteje, Au ni mimi tu naona ama kuna pia comment zinazungumza hivyo?
Kizuri si kinaonekana. Kwa hiyo mimi sipingi kile ambacho unaniuliza. Nitakujibu tu, yani utakavyoniuliza mimi nitakujibu. Yeah.
Labda sharti gani ambalo ni la kutisha hasa unapoingia kwenye chama na sharti hilo huenda likakukatisha tamaa ukasema da, najuta kabisa kuja huku?
Masharti mengi sana kwa sababu mle hakuna sharti jepesi. Ila masharti ambayo ya kusikitisha ambayo yanaweza kukatisha tamaa kama ukiwa mwoga, kama la ndugu yangu Bwana Matula lile.
Ni mambo shoga ni au
Yeah.
Ungeambiwa labda wewe ndio ucheze mambo ya kuingia kwenye jeneza, Clamvevo aliingia kwenye jeneza na la kwenye jeneza, ungekuwa wewe ndio ungeweza?
Mimi sio kwenda jeneza, mimi hata kama unizike chini yani. Sio kwenda jeneza tu. Yaani mimi hata kama unanizika chini au nikalale hata makaburini yani hata wiki fresh.
Sio umejikana nini?
Nalala peke yangu yani, afu msituni. Yeah, fresh.
Labda sharti la kwanza ambalo unapaswa kulitamka, yani kujikana nafsi, ni lipi?
Sharti la kwanza. Kwanza lazima sharti cha kwanza lazima ukubali. Yaani ukubali kwamba uondoe hofu na uwe tayari.
Uko tayari kutumikia miungu mingine?
Niko tayari kutumikia miungu. Kwa hiyo kitakachokuja kutokea sasa mbele ndio hutakiwi kuogopa. Lakini ukishakubali ndo masharti yanaanza. Huwezi kupewa sharti kabla ya kukubali. Yeah.
Kundi lako umelianzisha lini na kazi ipi ya kwanza ushatoka?
Mimi bado sijaanza kuachia kazi. Ila soon nikiachia mzigo nitawapa taarifa mashabiki ili waweze kunisupport.
Na humo ndani umecheza kama nani?
Humu ndani njia zangu ni zile zile napita, lakini humo pia kutakuwa na misukosuko fulani ambayo yani nitacheza karakta tofauti tofauti. Nitacheza kama chizi, nitacheza kama mchungaji, nitacheza humo katika maisha yao kama Big Boss hivyo. Lakini nitaonyesha uwezo wangu sasa tofauti kwamba naweza kufanya kila character yani kila character ninaweza kuivaa. Yeah.
Sawa. Kuna baadhi ya mabosi wengine ukifanya nao kazi wana ule wivu kwamba bwana wewe fanya kazi hapa hapa, usiende kuwa na kundi lako, usifungue kampuni yako. Lakini Clamvevo ni mtu ambaye anawapa nafasi wasanii wake. Tumeona wengi wakina Kipara, wakina nani, kila mtu ana YouTube yake. Hii kwako ikoje kwa wasanii wako?
Hata mimi pia niko hivyo kwa sababu ili ufanikiwe lazima uwe na roho ya upendo. Umeshanielewa vizuri eh? Lazima uwe na roho ya kubless. Yaani hata mtoto unapokuwa umemzaa, unamlea anakuwa, lakini mwisho wa siku lazima umruhusu aende akafanye maisha yake. Huwezi ukakaa naye mpaka anazeeka pale pale nyumbani. Yaani inakuwa sio sawa.
Labda neno la mwisho kwa mashabiki zako ambao wanakukubali na wanaelewa unachokifanya kwenye sanaa.
Mimi cha kwanza nawapenda sana mashabiki zangu, lakini naomba wazidi kunisupport. Na napokuwa nimekosea wasisite kunishauri kwa namna moja au nyingine. Kwa sababu mimi ni binadamu, naweza nikakosea, lakini pia dua zao na support yao ndo nahitaji sana. Na mimi nawaahidi siwezi kuwaangusha katika performance yangu, kwa sababu hakuna kama mimi Bongo. Yeah.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV. Au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.